Amina.
Uwe mwenye haki.
Amina.
Biblia inasema mwenye haki hatasahauliwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Lakini mwenye dhambi anasahauliwa, anakuwa kama mfu mbele za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi ukiwa umesimama, tutaendelea maneno machache kwa ajili ya kumaliza muda wetu. Muda wetu bado. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini muda mfupi hapo mbele yetu tutaumaliza. Basi ukiwa umesimama, mimi nitarudia katika Mhubiri sura ya 12. Nitarudia pale katika Mhubiri sura ya 12, na somo letu, mahubiri yetu ya leo yatasimama kuhusu habari ya hukumu. Kuhusu habari ya hukumu. Amen. Haleluya.
Amen.
Mhubiri sura ya 12. Mhubiri sura ya 12. Kitabu chako cha Agano la Kale. Tumetoka kwenye Mithali aliko kwenda mtumishi wa Mungu Wile. Sasa na mimi ninataka niendelee hili neno tulilisoma Jumapili, lakini nataka liendelee hili neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mhubiri sura ya 12 na mstari wa 14. Lakini tulirudi tukaanza tena ule mstari wa kwanza uliposema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haija karibia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Sasa nitaomba. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema kwetu, na hakika Bwana umejidhihirisha katika wema wako, na ndio maana tuko hapa. Baba, tunasema asante kwa neema uliotukirimia, na sisi hakika Mungu wanao tumekukaribia. Bwana, ukaseme nasi ili hakika ukatutia ufahamu Mungu wetu. Kwa jina la Yesu nimeomba, kila aliyoko mahali hapa na useme amen. Basi unaweza kukaa chini. Kwa nini Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya? Manake sasa katika kuishi usiwe mtu wa kujisahau. Tumefundishwa kwamba uwe mtu wa haki. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kwa maana zipo siku ambazo utakuja kusema mimi sina furaha katika hayo.
Hayo. Amina.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kumbuke ziko siku zilizo mbaya.
Amina.
Amen.
Amen.
Katika Zaburi inasema Bwana ameumba mabaya kwa siku ya ubaya.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wabaya wana siku yao. Sema wabaya wana siku yao.
Wabaya wana siku yao.
Wabaya wana siku yao.
Wabaya wana siku yao.
Ukiwa mbaya una siku yako.
Ukiwa mbaya una siku yako.
Haleluya.
Amina.
Sasa Bwana anasema umkumbuke sasa katika ujana huu. Kwa sababu mstari wa 14 umesema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni. Sema kwa sauti, Mungu ataleta hukumuni
Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo hapa tulipo kwamba tunatembea kuelekea hukumuni. Haleluya.
Amina.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi.
Kila alifanyalo mtu, kila tendo, kila neno atalileta hukumuni.
Amina.
Maana yake nini? Kwa sababu ipo siku ya kuhukumu ulimwengu, ambayo siku hiyo ni siku ambayo Bwana atakapo jipatia wema na wabaya. Wema wakae naye milele na wabaya waende jehanamu milele. Kwa hiyo tunaenda hukumuni wote ambao waliokufa lini na watakao kuja kufa na watakao kuwa hai, wote watapita hukumuni.
Amina.
Ndio maana kuna kiama ya wafu. Wafu wote walioko makaburini watafufuliwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kila roho ya mwanadamu iliyowahi kuishi katika mwili wa mwanadamu hapa duniani. Amen.
Amina.
Kwa hiyo hizo roho zitawarudia kila aliyekuwa amekufa. Kwa hiyo watafufuka. Amen.
Amen.
Watafufuka kwa mwili mpya.
Amen.
Hawatafufuliwa katika mwili huu wa damu na nyama ulionao, lakini katika sura uliokuwa nayo ndiyo hiyo hiyo, lakini katika mwili mpya, mwili mwingine. Hii kwa ajili ya hukumu, kwa sababu baada ya hukumu wale wabaya watapelekwa jehanamu kwa ajili ya kuteketezwa, kwa ajili ya kuunguzwa na moto. Sasa wale watakaoenda kwenye moto hawatakiwi waende kwenye mwili huu wa damu na nyama unaoungua, wanatakiwa waende kwenye mwili usioungua, sababu yake Mungu apate kuwakomesha.
Amina.
Kama wewe duniani ulikuwa mjanja, ulikuwa jeuri, ulikuwa mbaya, ulikuwa kiburi, sasa huo mwili amekuwekea pia kwa ajili ya kwenda kukukomesha kwenye jehanamu.
Amina.
Amen.
Amen.
Ambao utateseka kwenye moto bila kuungua.
Amina.
Amen.
Amen.
Au utaungua bila kuteketea.
Amina.
Miaka yote jehanamu utakuwa unaungua na moto bila kufanyaje? Bila kuteketea. Sababu ya kukomesha kiburi chako, kiburi cha mwanadamu, jeuri ya mwanadamu.
Amina.
Na ndio maana leo hapa uko hai, basi mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zipo siku zilizo mbaya, ipo siku iliyo mbaya.
Amina.
Siku hiyo ni tofauti na siku iliyokuwa umelala na njaa. Ni tofauti na siku iliyokuwa umekosa hela.
Amen.
Ni tofauti na siku iliyokuwa unasema mimi sina mwanaume.
Amina.
Ni tofauti na siku iliyosema mimi sina mafanikio. Hiyo ni siku iliyo mbaya, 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 mbaya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama umepata neema ya wewe kuokolewa, kama umepata neema ya wewe kumjia Yesu Kristo ambaye ndiyo mwenye haki, tumekuja kwake ili tupate kuyajua yaliyo ya kweli, tupate kuyajua yaliyo ya haki, upate kujua haki yako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upate kujua ulioitiwa, maana huyu aliyetuita ni mtakatifu, na Biblia inasema nanyi muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote, kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Na utakatifu ni kujitenga na dhambi.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kumcha Bwana ni kujitenga na uovu. Haleluya.
Amina.
Sasa kama unamcha Bwana hujitenga na uovu, na uovu ni ule ambao ndio maana huko hapa ni ule unaofundishwa, ni ule ambao Unafundishwa huo ni uovu, usiuelekee. Huo ni uovu, usiufanye. Sababu hilo unalofundishwa na kuonywa na kukatazwa ndilo chukizo mbele za Mungu, ndilo ambalo litakalo kufanya upelekwe hukumuni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoishi ukumbuke kwamba kila kazi italetwa hukumuni, italetwa kwenye kipimo.
Amina.
Kama una kazi mbaya au kama una kazi nzuri, kama una mwenendo mbaya au kama una mwenendo mwema, kama una matendo mabaya au una matendo mema, kama wewe ni mzuri au kama wewe ni mbaya. Kwa hiyo kila kazi unayoifanya, kila unachokifanya, kila tabia, kila mwenendo, chochote unachokifanya kitaletwa hukumuni.
Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo usiwe mtu wa kujisahau. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo sikiliza, sio unapokufa ndio mambo yamekwisha.
Amina.
Unapokufa kibinadamu ndio mambo yamefanyaje? Ndio yamekwisha, lakini kwa Mungu ndio yanapoanza. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu hahukumu leo kimwili. Mungu anahukumu kiroho.
Amina.
Alihukumu kimwili kuangamiza kwenye maji, kwenye gharika. Alihukumu kimwili kuwateketeza kwenye moto kule kwenye Sodoma. Lakini akasema kumbe mwanadamu hata umgharikishe kwenye maji, hata umteketeze kwenye moto, katika mwili huu bado atatenda maovu.
Amina.
Sasa leo wewe fanya maovu, ipo siku hii ya hukumu.
Moja. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana Mungu sasa atawaleta wote hukumuni, atawafufua. Kama Yesu alivyofufuka ndivyo wote waliokufa watafufuka.
Amina.
Ujue hili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ngoja usome kwanza maneno haya. Ngoja usome kwanza maneno haya. Ngoja usome kwanza maneno haya. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 5. Unasema hivi: nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Unaona?
Amina.
6, maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Ndio maana Yesu alivyokufa, zile siku tatu alivyokufa, roho yake ilienda kuzimu, ilienda kule ambako watu waliokuwa wamekufa hapo miaka ya nyuma, mamilioni ya miaka, walikuwa wamewekwa kifungoni huko kuzimu.
Amina. Amina. Amen.
Sasa katika ile hukumu wanatakiwa wahukumiwe watu wote ambao wasije wakasema, sisi habari za wokovu hatukuzisikia, sisi habari za Injili hatukuzisikia, sisi Yesu hatukusikia habari zako, maana Yesu Kristo ndiyo mhukumu mwenyewe. Amen.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo roho yake ilienda huko kuzimu.
Amen.
Biblia inasema akaenda kuzihubiri zile roho zilizokuwa huko kifungoni, wale waliokufa huko. Kwa hiyo kwa kuwa wale walikuwa katika roho, na Yesu aliwaendea katika roho vile vile.
Amina.
Amen.
Amen.
Alafu siku ya hukumu wote wafufuliwe wapate kuhukumiwa kama wahukumiwavyo Wanadamu katika mwili.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hii injili unaiona, hii injili inayohubiriwa hapa duniani miaka yote miaka yote mpaka Yesu atakaporudi.
Amen.
Lakini Yesu alihubiri kule kuzimu siku hizi
Tatu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana katika roho siku moja ni miaka, ni mwaka miaka 1000 katika roho.
1000.
Kwa hiyo katika roho ni miaka 3000.
Amina.
Kwa uwezo wa roho kule kuzimu kwamba Bwana aliwahubiria kama miaka 3000 ya kiroho. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Ambayo sisi bado hatujaifikia. Maana sasa toka amefufuka tuna miaka 2020. Kwa hiyo ni siku mbili tu karibia sina hata na robo bado. Siku mbili za Mungu ndio tunazo sasa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya, lakini ngoja nikukumbushe kidogo wa Matendo 10. Matendo 10 mstari wa 42 mpaka 43. 42 neno linasema katika kinywa cha Mtume Petro. Sasa Biblia hapo wakati anatoa ushuhuda juu ya Kornelio, unasema akatuagiza tuwahubiri watu kwa kushuhudia, tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu, yani Yesu Kristo.
Amina.
43 nasema huyo, yani Yesu Kristo, huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Amina.
Hasa watu ambao hawajamwamini Yesu, watu ambao wanaolikataa jina la Yesu, na ndio maana hapa tunawahubiri jina la Yesu na kuwafundisha habari za Yesu na kuambia watu watubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo ili wapate ondoleo la dhambi.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Maana dhambi ndiyo chukizo mbele za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo lazima na uwezi kuwa mwenye haki kabla haujapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ubatizo ndio eneo la kwenda kukuondolea dhambi na kukufutia makosa ya dhambi zako zote ulizozitenda tangu huko mpaka hapo utakapokuwa umemwamini Yesu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo unapomwamini Yesu unapelekwa kwenye ubatizo kwa jina la Yesu, upate kubatizwa, upate ondoleo la dhambi.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Ndio maana Biblia inasema kwamba huyo ndiye aliyeamriwa na Mungu kwamba awe mhukumu wa walio hai na waliokufa.
Amina. Amina.
Wote Yesu ndiye atakayehukumu.
Amina.
Watafufuka manabii wote, mitume wote, wote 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 wote.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema yeye aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Tazama yote yamekuwa mapya.
Mapya yamepita.
Ya kale yamefanyaje? Na tazama yote yamekuwa mapya.
Mapya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini liko andiko tena la Warumi linasema Kristo akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu?
Hakuna.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kristo akiwa upande wetu, ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Amina. Hakuna.
Unaona? Kwa hiyo kama ukiwa upande wa Kristo hivi ukiwa upande wa jaji mkuu, atakayekuhukumia adhabu nani sasa?
Amina. Hamna.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kristo akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Ni nani atakayekuhukumia adhabu? Wakati yeye ndio hakimu na wewe upo unatimiza sheria za huyo hakimu, atakayekuhukumia wewe ni nani?
Amina. Amina.
Ndio maana kwamba kuwa kwa Yesu ni furaha, kuwa kwa Yesu ni amani, kuwa na Yesu ni uzima, kuwa na Yesu ni ushindi.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo ni kwamba hivi kuokoka ni fahari.
Amina.
Amen.
Amen.
Kumwamini Yesu ni fahari. Kuwa upande wa Yesu ni fahari.
Amina. Amina.
Usijisikie vibaya.
Yes.
Kuwa upande wa Yesu ni utukufu wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana wote wasiokuwa katika Yesu Kristo, aibu itakuwa juu yao.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo kila kazi italetwa hukumuni na kila neno la siri, haleluya, likiwa baya au likiwa jema.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo wewe lazima ujilinde. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana anasema kila neno la siri likiwa baya au jema, kwa sababu ziko tabia nyingine ni za siri, haziwezi kuonekana kwa watu, haziwezi kujulikana kwa watu, haziwezi kuonekana kwa watu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Yako matendo, mara nyingi matendo ya dhambi ndiyo ya siri.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Matendo ya haki ni ya nuruni, matendo ya dhambi ni ya gizani.
Amina.
Hata ziko tabia, ziko vitendo, unaweza ukawa upo sawa kanisani, lakini bado kuna vitendo vya siri unavifanya, unavijua wewe mwenyewe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana Mungu anasema ataleta kila kazi hukumuni, iwe na kila neno la siri, ili kuwakomesha wanaodhani kwamba mimi sionekani, hawatanijua, mimi hakuna ananifahamu.
Amina. Amina.
Hakuna. Sawa, wanadamu hawatakujua, wanadamu hawatakufahamu, lakini Bwana anakufahamu, anakujua, anakuona, anakufuatilia popote unakokwenda, chochote unachofanya.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnaweza mkaonekana hapa kwamba mko vizuri, hamzini, kumbe pengine kwa siri mnazini, kumbe pengine kwa siri mnazini.
Amina. Yes. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Unaenda kwenye vyumba vya wanaume usiku kwa siri, unaenda kwenye vyumba vya wanawake usiku kwa siri, mnachukuana kwa siri, unafanya mabaya kwa siri.
Amina. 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 Amina.
Hayo yataletwa hukumuni.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Sasa kama unamcha Bwana, hautaki kufanya jambo kwa siri.
Amina.
Amen.
Amen.
Lazima ujilinde hilo, ujilinde.
Amina.
Maana kama wewe umeamini, maana ni kwamba hivi Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ndiye wewe yuko ndani yako, Bwana Yesu apewe sifa, ndiyo kiongozi wako na ndiye mlinzi wako na ndiye mwalimu wako na ndiye mkumbushi wako.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Kama alivyofundisha mwalimu, yako mambo moyoni unakumbushwa, yako mambo moyoni unaambiwa, lakini kwa kiburi cha wanadamu hutaki kumtii Roho Mtakatifu.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe utaenda hukumuni.
Amina.
Fanyapo dhambi ogopa.
Amina.
Dhambi uiweke kama ukoma.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Ujilinde. Niche. Niche. Au betri, chukua betri. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndio maana kabla ya hukumu, kabla ya kuhukumu hata hapa duniani, kabla ya hukumu, kabla ya mtu kuingizwa kwenye hatia, cha kwanza anapelekewa kwanza taarifa. Unapelekewa taarifa, unapelekewa sheria.
Unapelekewa kwanza habari, unapelekewa kwanza sheria kwanza ikufikie kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Yaani hata Bwana, mimi sikusikia kwa mfano kama kwenye jamii, kwenye familia. Labda hawakuona familia kwenye msiba au kwenye jambo lao la kifamilia. Bwana Yesu apewe sifa. Utasema lakini mimi mbona sikuwa sina habari? Hivi ni kweli kwa una habari? Jamani, hamkumpelekea huyu taarifa? Watasema jamani, hakuna mtu aliyempelekea taarifa. Kwa hiyo akisema hakuna mtu aliyempelekea taarifa, basi huyu mtu hana nini? Anamwambia hana hatia, hana makosa. Lakini kama ulipelekewa habari, lazima makosa utakuwa nayo. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana hata kule kuzimu kwamba wangefufuliwa siku hiyo wahukumiwe kama wahukumiwavyo wanadamu wengine waliosikiliza injili ya Yesu. Wale wakati wa ufufuo wangesema, Bwana, sisi hatukusikia, sisi hatukujua kama kuna injili. Kwanza watauliza injili ni nini? Watauliza wokovu ni nini? Amen. Haleluya. Haleluya. Lakini Roho wa Yesu alienda kule. Hii injili unayohubiriwa wewe hapa ndivyo walivyohubiriwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi ambao tuliopo leo lazima tufike mahali wokovu wako uwe na maana. Ukristo wako sio kukaa kwenye hili jengo. Ukristo wako ni kwenye matendo. Amen.
Amina.
Ukristo wako ni kwenye nini? Kwenye matendo. Uwe na imani lakini uwe na nini? Na matendo. Basi imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Haleluya. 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 Sasa kuna watakaohukumiwa kwa mambo mawili au yote kwa pamoja. Kuna watakaohukumiwa wana imani ya Yesu. Haleluya. Kama vile wewe ulivyo na imani ya Yesu, lakini utaonekana huna matendo yako mabaya.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuna watakao kuwa wana matendo mazuri lakini hawana imani ya Yesu.
Amina. Amina.
Umeona?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana kwamba hatukuokolewa kwa sababu ya matendo yetu mema.
Amina.
Kwamba mtu asije akajisifu kwamba yeye ana matendo mema ndio ataenda mbinguni. No. Hakuna hiyo. Kama ndio basi angeenda Kornelio. Haleluya.
Amina.
Bali tunaokolewa kwa neema. Yaani matendo mema yawe matokeo ya wokovu.
Amina.
Matendo mema yawe ndani ya imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Nje ya Yesu Kristo, nje ya imani ya Yesu Kristo, nje ya wokovu wa Yesu Kristo, hata ufanye mema kiwango gani, hautapona.
Amina.
Na kuna watakaohukumiwa kwa yote mawili, watakuwa hawana imani ya Yesu na pia na matendo yao ni mabaya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa wewe una imani ya Yesu ndio. Sasa hiyo imani ya Yesu inakufundisha nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema tunahesabiwa haki kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo, nje ya imani ya Yesu hakuna haki.
Amina.
Sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nje ya Yesu Kristo, nje ya imani. Kuna watu wanasema mimi namwamini Yesu, mimi nampenda Yesu. Kumpenda Yesu sio mdomoni.
Kumpenda Yesu ni imani yake.
Amen.
Imani yake maana yake ni mafundisho yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kuna watu wanasema nampenda Yesu, lakini hawana mafundisho yake, hawana imani yake, hawana tabia za Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu tutazame Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili. Mstari wa 4 unasema, Warumi sura ya pili, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Maana yeye hapendi hata mmoja apotee, hata mmoja angamie, bali wote waifikirie toba. Hata leo kuna watu kwamba wanafanya mabaya, wanafanya dhambi, hakuna kinachowapata. Mwingine anakuambia, mbona mimi tangu nimeanza kunywa pombe mpaka leo mbona sijasikia mapafu yameungua? Navuta bangi na miaka 10 sasa, na miaka 20.
Amina.
Kama ni uzinzi mimi na miaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kwamba haoni, si kwamba huyu Mungu wetu haoni, anaona, anajua kila kitu, lakini anakuvumilia. Amen. Anavumilia, anastahimili. Yamkini labda mtu huyu atakuja kubadilika, atakuja kutubu, lakini Biblia inasema unapoweka ugumu wa kutokutubu, basi maana yake unajiwekea akiba ya hasira.
Amina.
Amen. Amen. Na mara nyingi nikwambie ukweli, atakao wakasirikia zaidi si wale ambao hawajamwamini Yesu.
Amina.
Atakao wakasirikia zaidi ni wale waliomwamini halafu hawakudumu katika mwenendo wake, hawakudumu katika njia zake, hawakudumu katika neno lake, hawakudumu katika mafundisho yake, hawakudumu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana wewe umeokolewa, umekombolewa, umehesabiwa haki, umeondolewa ile hatia iliyokuwa juu yako. Maana wewe ulikuwa unatembea na ile ya kipolisi inaitwaje, mtu akiwa na kosa unatembea na nabii. Amen. Lakini ulipokuja kumwamini Yesu sasa, ile nabii ikafutwa, kwa sababu umekubali kutubu. Mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni na sasa na kugeukia Kristo, nitatembea na wewe, nitaandamana na wewe, nitaambatana na wewe, wewe ni mimi, mimi ni wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio anasema akatufutia ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui juu yetu, akaitongomea msalabani. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe kama umeokoka, hauishi kwenye mwenendo mwema, ndio unajiwekea akiba ya hasira. Tunapokuonya, tunapokukemea, ni kwamba hivi au kwamba, maana Biblia inasema mwenye haki ndiye atakaye kukaripia. Waovu hawezi kukaripia kwenye uovu wako, maana yeye na yeye ni watu wa tabia, lakini wenye haki ndio atakaye kukaripia. Mwenye haki ndiye atakaye kuhukumu, na ndio maana Yesu anakuwa mhukumu kwa kuwa yeye ni mwenye haki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Dhambi haikukaa kwake. Hata leo mahakimu wanapohukumu watu makosa, wanatakiwa wao wasiwe na makosa, lakini wanapokuwa na makosa na kuwahukumia watu makosa, na wenyewe wanajiwekea nini?
Amina.
Akiba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akiba ya hasira.
Amen.
5 inasema, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Hiyo hukumu ni ya haki, haina upendeleo. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mwenye haki, haki itakuwa juu yake, na mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake.
Juu yake. Juu yake.
Hakuna upendeleo.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mstari wa 16 unasema, hiyo hiyo Warumi, katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Amina.
Unaona?
Amen.
Kwa hiyo hukumu itapita sawa sawa na injili. Wasioitii injili, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa, watahukumiwa.
Amen. Amina.
Wasiotii mafundisho ya mitume wa Yesu watahukumiwa. Haijalishi wewe hapa duniani ulikuwa na wafuasi milioni, lakini kama hao wafuasi wako hawako katika injili ya Yesu, hawako kwenye ukweli wa mafundisho ya mitume wa Yesu, wewe uko kinyume cha Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo siri za wanadamu zitawekwa wazi.
Amina. Amen.
Kama wewe unatumiwa na Roho wa Kristo au na roho wa uongo, utawekwa wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana leo kuna watu wamejiingiza kwa siri katika kanisa, katika ufalme wa Mungu kama mitume wa Yesu, lakini wanatumika na nguvu za kipepo, wanatumika na nguvu za kichawi, wanatumika na roho za uaguzi, wanatumika na mapepo ya utambuzi, wanatumika na roho za ubashiri, wanatumika na roho za usihiri, wanatumika na roho za unajimu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata usipokuwa katika roho, usipokaa kwenye neno, wanajimu utadhani ndio watumishi wa Mungu, na wasihiri utadhani ndio watumishi wa Mungu, na wabashiri utadhani ndio watumishi wa Yesu, na wale wapunga pepo utadhani watumishi wa Yesu, na wale ambao wenye mapepo ya utambuzi utadhani watumishi wa Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Sasa siku hiyo Yesu ataweka wazi.
Amen. Ndiyo. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana umesikia wahubiri wengi, njoo huku tazame nyota, wale wanatumika na roho za kinajimu, roho za kutazama anga, pepo waweza wa anga ndio yuko ndani yao.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Lakini roho wa Yesu hawaiti watu kuja kusafisha nyota, kuja kusafisha nyota, kuja kurudisha nyota.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Hayo ni mambo ya kichawi, hayo ni mambo ya kishirikina, hayo ni mambo ya majini, hayo ni mambo ya mashetani.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Roho wa Yesu, Roho wa Yesu ni nguvu katika nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukiokoka hakuna cha kusafisha nyota.
Amina.
Maana yake ni kwamba hivi unapoenda kubatizwa ndio unakotakaswa, ndio unakosafishwa, ndio unakooshwa, ndio unakoondolewa dhambi. Sasa unaenda kutazama nyota na nani?
Amina. Amina.
Wakati Yesu ndiyo nyota ya asubuhi. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Nyota maana yake ni utukufu, ni fahari, ni heshima. Hata Yesu ndiyo fahari yetu, Yesu ndiyo utukufu wetu, Yesu ndiyo heshima yetu, Yesu ndiyo dhamana yetu, Yesu ni yote katika yote kwetu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Kila kazi italetwa hukumuni na kila neno la siri. Amen.
Amina.
Amen.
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 Kwa hiyo ni vizuri kutembea katika injili ya Yesu, sio maneno ya watu. Amen.
Haya, twende kwenye Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4.
Amina.
Naiona mstari wa 17.
Amina. Amen.
Mstari wa 17. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Inasemaje hapo?
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii Injili ya Mungu utakuweje?
Tulia hapo hapo. Ona, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Haitaanza kwa wowote, itaanza katika nyumba ya Mungu. Unajua nyumba ya Mungu ni ipi? Nyumba ya Mungu ni nini kwa lugha nzuri? Lugha nzuri, nyumba ya Mungu ni nini? Nyumba ya Mungu ni kanisa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kanisa ambalo kanisa la Yesu.
Amina.
Yako makanisa lakini sio nyumba ya Mungu.
Amina.
Nyumba ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana Roho wa Kristo hayumo, imani ya Yesu haimo, jina la Yesu halimo, si ndio?
Amen. Amina. Amina.
Haliko huko. Watu wanaitwa tu makanisa lakini hawabatizwi kwa jina la Yesu. Watu wanaitwa tu makanisa lakini hawakubali kubatizwa kwenye maji mengi.
Amina.
Watu wanaitwa makanisa lakini hawakubali kuwa Yesu ndiye Mungu.
Amina.
Watu wanaitwa makanisa lakini bado wanaishi kwenye dhambi.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Baa ndio za kwao, magesi ndio ya kwao, vilabu ndio vya kwao, ndio wanatengeneza wao, waganga ndio wa kwao, hirizi za kwao.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini kanisa la Mungu limejitenga na uovu.
Amina.
Huwezi kukuta mtu aliyeokoka anayemwamini Yesu Kristo kuwa ndiye Mungu na Mwokozi wa maisha yake, hawezi akapika pombe, hawezi akauza baa, hawezi kwenye duka lake akaweka na pombe, akaweka na sigara. Lakini leo unakuta kuna watu wanaitwa Wakristo, lakini unakuta kwenye maduka yao na pombe wanauza, viroba wanaweka, sigara wanaweka, bia wanaweka, hiki wanaweka.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Hapo hapana Yesu.
Amina.
Sawa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biashara yako yote iwe katika haki,
Amina.
katika uhalali. Amen.
Amen.
Lazima ulitambue hili. Utaletwa hukumuni. Kwa hiyo hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu.
Amina.
Hawezi akawahukumu watu wasioamini. Anaanza kwanza na wale walioamini. Amen.
Amen.
Anaanza na wale waliokuwa wanajinasibu duniani. Mimi ni mimi, mimi ni Yesu, Yesu ni mimi, mimi ni Yesu.
Amina.
Ndio anaanza kwa wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sababu yake ni hivi, kama alivyofundisha mwalimu hapo wile, sababu yake ni hivi, kama yule ndio aliye John ndio aliyekuwa anahubiri habari za Yesu, ndio kama anahukumiwa kule, hata mimi niliyemkataa Yesu itakuwaje? Na anaanza kujinyea huku huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana sifa ya hakimu, sifa ya polisi, sifa ya kwamba hivi wale watu wa kwako wa karibu ndio wa kwanza wachukulie sheria.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwambie jirani yako, hukumu itaanza nyumbani mwa Mungu.
Amen.
Kwako wewe.
Amina.
Wewe uliyeamini ndio kanisa. Wewe uliyeamini ndio nyumba ya Mungu wewe. Kwa hiyo hukumu itaanza Ndio maana hapa anasema kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii. Unaona, wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje?
Amina.
Kuna watu hawajaitii injili ya Mungu, injili ya Yesu hawajaitii. Hata hapa bado hamjaitii. Mnafundishwa lakini bado hamubadiliki. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mnadhani kama mchungaji akifundisha kama mafundisho yake, kanisa lazima liwe tofauti na wanadamu.
Amina.
Lazima liwe tofauti na wana wa ulimwengu.
Amen.
Tabia zako, mwenendo wako, kawaida zako ziwe tofauti.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kata kuvaa, uvae kama mtu anayetii Injili.
Amina.
Sio unavaa kama mtu anapingana na Injili.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuongea kama nilivyosema hivyo hivyo, lazima upatane na Injili. Kijana, mwenendo wako kijana upatane na Injili.
Amina.
Mzee, mwenendo wako upatane na Injili.
Amina.
Baba mchungaji, mwenendo wako upatane na Injili.
Amina.
Usiwe kinyume cha Injili.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hukumu itaanzia kwetu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wameona neno hukumu, mmenyamaza kimya. Kimya kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza, hili neno linakufanya usifanyie mchezo wokovu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu usifanyie mchezo.
Yesu.
Usifanyie mchezo wokovu. Maana ni maisha yako mawili. Maisha yako ya milele katika uzima pamoja na Kristo, na maisha yako ya milele katika mateso ya jehanamu.
Amina. Amina.
Umeona hapo?
Amen.
Umeona hilo?
Amina.
Umeona hilo? Kwa hiyo kama umeingia kwenye wokovu, maana yake umeingia, haleluya, katika kunyosha mapito yako, katika kutengeneza njia zako.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo anatengeneza njia yako, ananyosha mapito yako.
Amina. Amen.
Yohana alisema, nyosheni mapito, itengenezeni njia ya Bwana.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amina.
Hukumu itaanzia kwako, na lolote unalolifanya linarekodiwa. Hiyo pumzi iliyoko ndani yako hiyo ndio inayopeleleza. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwani kuna mtu anahukumiwa mahakamani bila kupelekwa wale polisi wa upelelezi? Ndio maana kuna kitengo cha RCO. Amen.
Amina.
RCO. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitengo cha upelelezi. Kwa hiyo kesi zote zinaenda kwa RCO. Kuna RCO na DCO, si ndio?
Amina.
Yule wa wilaya na yule wa mkoa.
Oh.
Sasa maswala yanapita kwa yule. Sasa yule ndio anayepanga kwamba kesi hii mpelelezi Adolf. Kesi hii mpelelezi Wile. Sasa Mungu sasa hajaweka hivyo kwa sababu wanadamu wanaweza kula rushwa, wanaweza kula hongo, wachungaji wanakula hongo.
Amen.
Roho Mtakatifu hauwezi kumuhonga, maana huwezi kumuona kwa macho. Sasa amekuwekea ndani ya moyo wako mwenyewe.
Amina.
Haleluya. Wewe unatembea, wewe unafanya, wewe unaongea, hapo hapo yuko na rekodi.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Si Mithali inasema pumzi yako ndio mpelelezi.
Amen.
Anapeleleza yote. Kwa hiyo Mungu ametuwekea sisi black box.
Ile wanaotengeneza ndege wanajua hiki.
Amina.
Kwenye ndege kuna kitu kinaitwa black box, kitu kinachorekodi mwenendo wa ndege.
Amen. Kwa ndege.
Wa ndege. Ndege ikiungua kile kiungui.
Amina.
Ni kisanduku cheusi kinachorekodi taarifa ya mwendo wa ndege toka ilipokuwa inaanza injini ilipoanza kuzunguka hivi, wale watu wote walipokuwa pale uwanjani, ndege ikishawashwa pale, watu tayari inaanza kurekodi taarifa za kuanzia pale mtu anayeingia na kupanda na kushuka mpaka mwisho wa safari.
Amina. Amina. Amina.
Ikishashuka kule kwenye gereji za ndege zikienda, ndio wale mainjinia wanaenda kuangalia kwenye black box.
Amina.
Hawamwamini hata rubani. Haleluya.
Amen.
Akawapa taarifa za ndege, wameweka kule ndani kwenye injini.
Amina.
Ndio maana hata ikizama, hata ikipotea, wanatafuta, si kwamba wanatafuta nini? Black box.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata roho yako ndio black box.
Amina.
Kwani unapokufa ni mwili unaenda wapi? Mwili unaenda wapi? Si linaoza?
Amina.
Alafu black box inaenda wapi?
Juu.
Ndio anaenda kufungua kule. Haleluya. Anaanza kuangalia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Toka siku ulipoamini. Umenielewa?
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Pumzi yako hupeleleza yote yaliyomo ndani yako.
Amina.
Ndio maana nasema atahukumu hata mambo ya siri. Roho yako mwenyewe unapokufa inamrudia Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo kule anajua kila kitu kilicho ndani ya roho yako.
Amina.
Maisha yako duniani ulikuwa ni mtu wa tabia gani?
Amina.
Usifanye dhambi kwa siri.
Amen.
Mwambie jirani yako usifanye dhambi kwa siri.
Usifanye dhambi kwa siri.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio dhambi kwa siri tu, kwa vitendo, lakini hata kwa maneno.
Amina.
Amen.
Amen.
Maana amesema hapa hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? 18. Na mwenye haki akiokoka kwa shida. Umeona?
Amina.
Kwa hiyo mwenye haki anaokoka kwa shida.
Kwa shida.
Kwa nini? Mwili unapenda au unapenda starehe ya ulimwengu, unapenda anasa, unapenda kila kitu.
Amina.
Unajua mwili ni kama nani? Yaani mwili ni kama mbwa. Unajua mbwa anakula kila kitu.
Amina.
Mbwa hata sumu anakula. Amen.
Amina.
Maana mbwa ni mnyama anayekula vitu vichafu. Ni mnyama mroho. Amen.
Amina.
Unataka kumuua mbwa rahisi, wewe mwekee sumu tu kwenye nyama, dakika tu imeenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani mbwa yuko kama kambale wa majini kule. Kambale kila kitu anadaka tu ka ka ka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Hachagui. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwili hauchagui. Mwili wa mtu hajaokolewa, mwili wa mtu ambaye hauna ufahamu wa kimungu hauchagui. Kwani kila kitu ni sawa. Amen.
Amina.
Lakini mwili wa mtu ambaye aliyeokolewa ndio umewekewa gavana. Lazima uchague.
Amina.
Utenganishe, utofautishe. Ndio maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa maana yake kwamba uwe mtu mwenye akili, mwenye akili ya ufahamu, ya kupambanua.
Amina. Amina.
Ndio maana unafundishwa akili ya Mungu ili uwe mtu na akili tofauti na watu wasiokuwa na Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwenye haki anaokoka kwa shida. Sio kwamba hapendi kunywa pombe, anapenda. Lakini amefundishwa nikinywa pombe hukumu. Wasichana, wanawake. Amen. Wako wanawake wazuri huko nje, huko mitaani. Sasa hivi shetani amewatengenezea kila aina ya mbinu Za kumnasa mwenye haki.
Amina.
Wanakunywa madawa, wanachoma masindano, wanameza mavidonge, wanashutusha mikalio. Anataka nguo kadogo, mapaja yote yawe nje. Ndio maana tunafundisha hapa, hapana kuvaa nguo ndogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana hatutafuti mapaja yako sisi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Funika kifua chako, hapa hatutafuti maziwa yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Funika mwili wako wote. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kule duniani wameweka vinguo vidogo ili ya kwamba wakunase wewe. Anavuta kishawishi. Hiki hapo nakishinda, kile pale nakishinda, kile chakula. Sasa mbona vyote hivi ni vizuri na mimi mbona sina hata mwanamke mimi? Unaingia unanaswa, lakini mwenye haki anavumilia. Mwenye haki anastahimili.
Amen.
Mwenye haki anamngojea Bwana.
Amina.
Mwenye haki anangojea wakati wa Bwana apate kuoa mke wake mwenyewe, apate kuwa na mume wake mwenyewe.
Amen. Amina. Amen.
Mwenye haki hajiuzi, mwenye haki hajitembezi tembezi, mwenye haki hajianiki aniki, mwenye haki hajifunui maungo, mwenye haki anaficha maungo.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwenye haki anaangai macho. Mwenye haki anakuwa na stamina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie Bwana Yesu, umeniokoa na mwili wangu wote na viungo vyangu vyote.
Amina.
Sio unaokoka mdomoni halafu kiungo kingine wanakipeleka kwenye dhambi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Zuia macho yako. Zuia ulimi wako.
Amina.
Zuia. Usimtazame msichana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umefanya agano umefanya agano na nini?
Na macho, mdomo,
Na mdomo. Umefanya agano na nini?
sikio.
Umefanya agano na miguu.
Amina.
Kila kiungo chako kipo kwenye agano na Yesu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini mtu uliokoka ni mwili wa Yesu?
Kwa Yesu.
Umeokoka wewe ni mwili wa nani?
Kwa Yesu.
Biblia inasema miili yenu sio mali yenu wenyewe, ni mali ya yeye aliyewanunua.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Viungo vyenu ni viungo vya Kristo. Msivifanye viungo vyenu kuwa viungo vya kahaba.
Amina.
Sawa?
Amen.
Nyinyi vijana msije kama mnaingia kanisani hali huko mnachacharuka kama digidigi wa kule kwenye mbuga za wanyama.
Amina.
Hatutaki.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia inasemaje kule Kumbukumbu nani Mhubiri 12, kumbuke Mungu wako siku za nini?
Ujana wako.
Ujana wako utumike pamoja na Bwana. Sio ujana wako uwe kwenye uchafu.
Amina.
Sio ujana wako uwe kwenye wasichana.
Amina. Amen.
Wasichana sasa basi.
Amina.
Haleluya. Na wewe msichana sasa, wa vijana wavulana sasa basi.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tembea na kufuri, funga.
Amina.
Hatutaki mnaingia mmevaa vizuri, mmevaa tai vizuri, mmechomekea, lakini nyinyi mnachachawa huko kama digidigi.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakati wote ni simu mnapigiana, usiku wa manane ni simu, hamlali vijana, simu hizo, simu zinawapeleka jehanamu.
Amina.
Wewe msichana, saa 5 za usiku unatoka wapi? Saa 6 za usiku wewe unatoka wapi?
Amina.
Ukiulizwa unawaka.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wasichana mnasumbua sana, vijana mnasumbua sana.
Amina.
Simu kila wakati, simu, simu, simu. Neno la Mungu Biblia kusoma simu tu.
Amina.
Usiku kucha. Akiongea na mama yake hakuna kucheka. Akiongea na baba yake hakuna kucheka. Akiongea na mpendwa mwenzake hakuna kucheka. Kwenye simu kwenye simu ni kicheko. Meno 32.
Amina.
Unacheka na nani? Nani unayecheka naye? Halafu unayecheka naye hata Umuoni.
Amina.
Wakati kicheko kinafurahisha yule unayeonana naye uso kwa uso. Hata wewe kwenye simu unacheka na hata umuoni.
Amina.
Mtapelekwa hukumuni. Msilete roho za uchangudoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ndio maana mnachelewaga kuolewa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tii Injili.
Amina.
Siku zako zitaongezeka.
Amina.
Utakuwa na siku zenye afya kwenye ujana wako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mapepo ya majini mahaba hayatakutembelea.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini ukiwa na roho za ngono ngono, picha za ngono ngono, usiku jini mahaba itakula afya yako, itakula damu yako, itakula.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unakuja kuoa hata mbegu za uzazi huna. Jini mahaba ameshamaliza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sema tupone. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unakuta kitoto kinang'ang'ania simu, katoto kadogo kashule kanang'ang'ania simu ya nini? Kanaenda kujifunza machafu kwenye simu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hukumu itaanzia wapi? Nyumbani mwa Mungu.
Amina.
Itaanza kwako. Kwa hiyo tembea katika haki.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Simu yako washa, sawa, lakini itumie katika haki. Simu yako katika haki.
Amina. Amen.
Haleluya. Hiyo mitandao ya WhatsApp, hiyo mitandao ya Twitter, sijui Instagram, hiyo mitandao yote ya Facebook, itendee haki, itakupeleka jehanamu.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiona mtu anakutongoza kwa njia ya simu, mwambie nataka live.
Amina.
Wakati mwingine live anakuogopa.
Amina.
Live hawezi kusema. Kama wapendwa wapendwa, live hamwezi kusemana.
Amina.
Lakini kwenye simu kwa sababu siuoni, anarusha tu, anarusha tu, anarusha.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, usiufurahishe mwili wako, utakupeleka pabaya.
Mwili wangu. Amina.
Amen. Umesikia vijana, mwili wako usio ukafanyaje?
Amina.
Ukaufurahisha, utakupeleka pabaya.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba mwenye haki anaokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
Amina.
Kama mwenye haki anaokoka kwa shida, kama mwenye haki lazima ujitese, dhambi isikuzoelee, dhambi ikae mbali na wewe.
Amina. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Mimi mwenyewe hapa nilipo, toka nimeokoka, mwili wangu ninausurubisha na utesa na unyima. Unaona? Maana mwili siku zote uko kwenye matamanio, lakini unatakiwa wewe mwenye haki unaunyima, unauzuia.
Amina. Amina.
Ndio kutenda kwenyewe kwa ajili ya haki, kwa ajili ya Bwana, nisionekane mkosaji mbele za Mungu.
Amen. Amina. Amina.
Usiuridhishe mwili wako leo, halafu kesho utaenda kupata mateso ya milele.
Amina.
Huyu ndio ulifahamu. Acha wafanye wanayofanya, maana wale bado hawajaokoka, hawana ufahamu wa nini? Wewe wenye ufahamu wa Mungu jitunze, usizifuate njia zao.
Maneno. Amina.
Haleluya. Ndio maana hata mimi mnaniona kwamba nakubali kubaki peke yangu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe unikuta katika njia za hovyo hovyo, na hata watu hovyo hovyo siwezi kuwa nao karibu.
Amina.
Hata wale wameamini Hawajaamini kama mwenendo wao si salama katika Bwana na wakwepa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza la mwisho. Mathayo 12. La mwisho. Mathayo 12. La mwisho. Mstari wa 35. Au anzia 34 unasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Unajua wazao wa nyoka? Wale wana wa Ibilisi waliozaliwa kwa mwili,
Amina.
ambao hawakuzaliwa kwa roho katika roho wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wanajiita kama watu wa rohoni, lakini hawana uzao wa Kristo ndani yao.
Amina.
Hawana injili ya Yesu, hawana imani ya Yesu, hawana ubatizo wa Yesu, hawana jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Hao bado ni uzao wa nyoka, ndio wanaoitwa warokole. Unatakiwa uwe mzao wa Mungu toka ndani. Uzao bila inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Dhambi.
Katika hii twajua wana wa Mungu ni dhahiri na wa Ibilisi nao. Kwa nini hawatendi dhambi? Sababu uzao wake wakaa ndani yao.
Amina.
Uzao wa Kristo ukiwa ndani yako hutatenda dhambi. Yaani dhambi hata kama utafundishwa utaifahamu. Maana Roho wa Kristo atakufundisha, atakujulisha, atakufunulia, atakufahamisha.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anawaambia Wayahudi, ninyi wazao wa nyoka. Wanajifanya wao ni watu wa Mungu, kumbe mioyoni mwao shetani ndio amechukua nafasi.
Amina.
Je, wewe moyoni mwako mwenye nafasi ya moyo wako ni nani? Mwenye nafasi ya roho yako ni nani?
Amina.
Anayeongoza roho yako ni nani?
Amen.
Anayetawala roho yako ni nani?
Amina.
Anayeiendesha roho yako ni nani?
Amina.
Anayeitiisha roho yako ni nani?
Amina.
Nani aliyekaa kwenye roho yako? Yesu aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Unaona?
Amina.
Maana mtu mbaya anajifanyaga mwema machoni. Mtu mbaya anakuwa mwema mbele za watu, lakini ndani yake ni mbaya.
Zawadi. Amina. Amina.
Anaweza kwambia mimi sina hata mwanaume, lakini kama yule mwanamke wa Msamaria, wanaume sita.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi nalala mwenyewe tu, lakini kila siku usiku anaifungulia ile mwanaume linaingia.
Amina.
Au anakwenda kwa wanaume, anaruka mpaka ukuta, na yeye anakuwa kama ninja.
Amen. Amina.
Anavaa maski, anatanda kanga yake, vijitu vya hapa tu, hata ukimwona utadhani hii ni jini linalolandalanda.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu, ni kweli itakuwa furaha yako kwa leo, lakini itakuwa majuto yako ya milele.
Amina.
Maana siku ya siku dhambi yako itaanikwa wazi, haitafichwa, haitafichwa.
Nje. Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Kama ulikuwa una mahawala, pruni, achana nao, baki na Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Mwambie Yesu, inatosha, nimefanya dhambi nyingi, lakini hata mpaka sasa sijatosheka.
Amina.
Sasa nataka kutosheka na wewe tu.
Amina.
Amen.
Amen.
Wakija waambie hivi, oh, hivi bado hujatambua kile kitabu nilishakifunga zamani, nilishafanya na mahesabu, nimeshafunga.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema usije ukawa mwema hali wewe ni mbaya.
35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa.
Amina. Mabaya.
Hata ujifiche kwamba wewe ni mwema wakati wewe ni mbaya, tutajua tu, tutaona tu, maana lazima utatoa ile akiba ulionayo.
Amina. Amen.
Maana ya mjazayo mtu moyoni mwake ndio yamtokayo, yatatoka tu, yataonekana tu, tutajua tu.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe usiwe mwema sisi machoni petu, tunataka uwe mwema machoni pa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siku hizi kuna kamtindo, hizi kipindi za sikukuu zao zikifika mnajifanya mnasafiri safiri, kumbe pengine huko mnaenda kuangukia. Bwana Yesu apewe sifa.
Miungu. Amina.
Hapana, acha wao washerekee masherehe yao, wewe sherekea na Bwana.
Amina. Amina.
Acha wao wale wacheze madisko yao, wacheze wanayoyacheza. Tulisha yacheza, hayakutusaidia, yalituumiza, yalituharibu, yaliharibu mpaka usichana wetu.
Amina. Amina.
Wengine usichana hamna, mmeshaharibiwa na hayo, si ndio?
Amina.
Kwani kwenye sikukuu si ndio kila kitu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Ndio kila kitu kilishaharibiwa huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unasherehekea? Si unasherehekea Bwana? Silaha. Haleluya.
Amina.
Laha, lakini wewe ni mzao wa nyoka.
Wanyonge.
Hivi nyoka na heshima.
Hapana.
Nyoka muda wote akionekana anafanyaje?
Anakimbia.
Wewe angalia nyoka akionekana machoni pa watu, anafanyaje?
Anakimbizwa.
Eh? Anatembea. Wewe angalia barabarani, ndio maana kuta barabarani li mfuto limeenda hivi, angalia aluke haraka haraka sija kauawa.
Amina.
Roho ya nyoka inatembea kwa kujificha.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Mwambie jirani yako usiwe na roho ya nyoka.
Usiwe na roho ya nyoka.
Utajificha, lakini siku ukionekana tutakuponda kichwa.
Utajificha. Lakini siku utakuponda kichwa.
Lakini nilichokuleta hapa nguvu zaidi 36. Basi nawaambia, haya ni maneno ya Bwana Yesu. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Umeona? Umeona? Umeona?
Amina.
Kwamba siku ya hukumu hata maneno yako yatafanyaje? Yatatolewa hesabu.
Amina.
Yatahukumiwa.
Amen.
Kwa Kiswahili kizuri, yatakuwa yameshachunguzwa, yameshafanyiwa upelelezi.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa ile siku ya hukumu ndio sasa unatolewa nini? Makosa yako.
Hesabu.
Kosa lako ni hili, kosa lako ni hili, kosa lako ni hili katika maneno yako, kosa lako ni hili katika maneno yako. Itakuletea picha siku ile usiku pale ulisimama na huyu, unaona mlikuwa wawili, mlikuwa naongea nini? Mlikuwa naongea haya hapa.
Amina.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo kwenye maneno lazima uangalie unaongea nini.
Amina. Amina.
Sawa?
Amen.
Yatatolewa nini?
Hesabu.
Hesabu. Nani anaweza kuhesabu maneno ya wanadamu? Toka siku ulipookoka mpaka leo umeongea maneno mangapi? Mangapi umeongea?
Mengi.
Lakini yote kwa Bwana inafanyaje?
Yanahesabiwa.
Yanahesabiwa.
Amina.
Kwa Kiswahili kizuri ni hivi, yanaingizwa kwenye kompyuta yake kule.
Amen.
Yananyonywa.
Amina.
Nyinyi mnatembea na flash eh? Kwa hiyo yeye ana flash yake kule.
Amina.
Haleluya, ananyonya. Roho yako ndani yako ndio flash ya Mungu. Inanyonya.
Inanyonya.
Alafu siku anaitomoa, anaweka pale, ndio aangalie maneno yako haya. Je, unastahili nikupeleke jehanamu au?
Amina.
Ndio maana Biblia inasema maneno yako na yawe machache.
Amen.
Usipende kuwa mwongeaji sana, msemaji semaji sana.
Amina. Amina.
Unajua ukiwa msemaji unaweza kuongea yasiyofaa.
Amen.
Amen. Mtu wa Mungu anatakiwa uongee pole pole, kwa utaratibu,
Amina. Amina.
kwa staha. Amen.
Amen.
Huko naongea, huko nafikiri. Unatakiwa kufanyaje? Kwa sababu kama unaongea kwa haraka haraka, hutafikiri atatoka tu.
Okay. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Kila neno atakalolinena mwanadamu. Mwambie jirani yako, wewe ni mwanadamu. Maneno yako yaangalie, yanafanyiwa hesabu.
Maneno yako Amina.
Ni hivi, unapotembea, unapokaa na mtu na kuongea, mbele yako wewe unajizuia.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amesema ya mwisho pale, amesema kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki. Unaona?
Amina.
Kwa maneno yako na kwa maneno yako.
Hesabiwa haki.
Umeona?
Amina.
Kwa hiyo maneno yako yana makundi mangapi? Mawili.
Mawili.
Kwamba yakawa katika haki au yakawa katika uovu.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa katika uovu ndio unahesabia hukumu.
Amina.
Watu waliookoka sehemu kubwa zile dhambi za wanadamu huwa mara nyingi sehemu kubwa hawafanyi, wanaziogopa. Nikizini dhambi kweli, nikienda lakini haogopi maneno ya kwenye kinywa chake.
Okay.
Kwa hiyo sisi mara nyingi huwa maneno ndio yatakayotuhukumu. Maneno, sema maneno, maneno, maneno.
Maneno. Maneno. Maneno.
Apandaye mbegu za fitina kati ya nani?
Ya ndugu.
Fitina ni nini? Si neno, ni mazungumzo, mazungumzo mabaya.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ukuitwa uwe mtu wa kuzungumza mabaya, uliitwa mtu wa kuzungumza mema.
Amina. Mema.
Peleka habari, toa maneno mema mazuri yenye kuwafaa watu,
Njema. Mema. Amina. Amen.
sio yenye kuwaumiza, kuwachukiza, kuwatenganisha, kuwafarakanisha, kuwauzi, ya kuwafaa.
Amina. Amina.
Biblia anasema liweze kumfaa yeye asikilizaye.
Amina.
Peleka neno linalofaa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mnakumbuka somo la hazina?
Amina.
Mnakumbuka somo la hazina?
Amen.
Kweli mnakumbuka?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hivi fanyeni hivi. Ninyi wenye simu, ingieni kwenye lile group la kanisa lile. Muende kwa Asoni awasajili kule kwenye group la kanisa. Kwa sababu kule kuna haya mafundisho haya yapo yanatengenezwa, yapo kwenye YouTube. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine unapitia kuyasikiliza. Mimi mwenyewe nayapitia mpaka nakaa wakati mwingine kitandani nacheka mwenyewe. Hivi hapa ndio nimehubiri mimi mwenyewe kweli au mwingine? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza yale ya kujenge. Sipende kusikiliza mambo ya kwenye Facebook kule. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila neno litafanywa nini? Tole hesabu. Geukie mwenzako. Mwambie mwenzako, mwambie maneno yako ndugu yangu yatatolewa hesabu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninyi vijana huko, maneno yako yatatolewa nini? Hesabu. Angalia cha kuongea, lakini angalia cha kutenda.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa mwenye haki, Bwana atapendezwa na wewe.
Atalinda ujana wako, atalinda usichana wako, atalinda umama wako, kwa sababu wewe alikutafuta ni kwa kusudi moja kubwa, upate kumwabudu yeye.
Amina.
Anapendezwa ibada ya waabuduo halisi, wamwabuduo katika roho ibada ya wenye haki.
na kweli,
Atapenda asikilize maombi yao. Kwa hiyo wewe ndio mtu ambaye unayempendeza Mungu katika ibada.
Amina.
Jitunze, jilinde. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wangapi nyumbani mnaomba nyinyi? Mnaomba nyumbani? Unaomba? Unasoma neno? Eh? Si una vijana wenzako? Una wamama wenzio, si ndio? Sasa kwenye lile kundi wewe ndio ujione mimi ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amen. Umependa?
Amina.
Umependa?
Amen.
Umependa?
Amina.
Umependa?
Amina.
Katika yote uyafanyayo, yote uyafanyayo, usisahau. Kumbuka kwamba naelekea hukumuni.
Amina.
Mbele yangu kuna nini?
Hukumu.
Kuna hukumu. Mbele yangu kuna mahakama. Haleluya.
Amina.
Wale wafanyakazi wa mahakamani wale wakionekana na kosa, wale wafanyakazi wa mahakamani wale, kwanza wale watayarishi, wafagiaji, wakionekana na kosa watahukumiwa sana, maana wapo kwenye maeneo ya nini? Ya sheria na kusimamia haki.
Amina.
Na ndio maana wewe ukipatikana na kosa na uovu siku hiyo, amen, Biblia inasema utahukumiwa zaidi.
Amina. Amina.
Yeye anayejua, yeye asiyejua atahukumiwa kidogo, ataadhibiwa lakini yeye anayejua atapigwa sana.
kidogo,
Kwa hiyo tembea mbele yangu, naenda wapi? Kwenye hukumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wanakosea, watu wanaanguka, watu wanatenda dhambi, watu wanarudi nyuma ndani ya kanisa, lakini wewe usiige uovu wao.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama unataka kuamini ni ukweli, nenda kwenye kitabu cha Rutu. Kajifunze pale. Biblia inasema kwa kuwa alikuwa ni mwenye haki, alijitesa nafsi yake katika kuona Na kusikia.
Amina.
Alijitesa, hakujihusisha na mambo yao. Ndio maana Bwana alimtoa.
Amina.
Na wewe umeokolewa ili siku hiyo uje ukafanyaje? Ukatengwa. Tujitahidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani kujitahidi.
Jitahidi.
Wokovu si lele mama.
Wokovu si lele mama.
Jitoe muhanga.
Jitoe muhanga.
Jizatiti.
Jizatiti.
Bwana Yesu apewe sifa. Maanisha wokovu wako.
Amina.
Kama mtaambukizana huko kwenye simu, mtaangamizana.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama ni kijana na kufuatilia kwenye simu binti, mwambie hivi, inavyoonekana wewe unanitaka. Sasa bora tujithibitishe unioe. Amen.
Amina.
Sio kuambizana, njoo nitembelee nyumbani kwangu. Wewe una nyumba wewe? Eh? Wewe una holi bado huna nyumba.
Amina.
Nyumba mpaka utakapokuwa una mume na mke.
Amina.
Amen.
Amen.
Ni vizuri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Amina.
Amen.
Amen.
Hebu mmoja anyoshe hapa anayewaka tamaa. Nyosha kidogo kidogo. Hawanyoshi. Lakini kweli hamuwaki tamaa kweli? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye hapa mnajifanya hamuwaki tamaa. Kwenye simu ndio mnakowakia. Haleluya.
Amen.
Usiwake Adolf usiwake Elnaz usiwake Tamaa, ishinde tamaa.
tamaa. tamaa. tamaa. Amina.
Na ili uweze kushinda, fanya mambo haya. Uwe mwombaji. Ukiona roho dalili kishawishi cha mawazo nakuja, kimalize kwenye maombi.
Kisagesage kwenye maombi.
Amen.
Mwambie shetani anataka kuniletea mahubiri yako hapa, unafuta kwa maombi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukifuta kwenye maombi, tafuta neno la Mungu kwenye maandiko, soma, alafu kemea hiyo roho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiona namna gani, chukua tenzi la rohoni, nyimbo yote kanisani hapo naimba imba, ilete kwenye wimbo, imba pambio, piga makofi, umefuta kila kitu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukifanya hivyo, roho za tamaa zitafanyaje?
Hazitakusogelea.
Hazitakushinda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya, mle kwenye simu, mle kwenye simu, mmedownload mle kwenye simu kuna nyimbo, si ndio?
Amina.
Leta zile nyimbo, sikiliza pambio, sikiliza zile nyimbo, imba, futa ile mawazo mabaya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamewahi kufanya hiki ninachokisema? Wangapi wamewahi kufanya? Wangapi? Ah, hicho kidole cha tatu hichi. Kweli? Fanyeni hivyo. Amen.
Amina.
Kwa sababu tupo kwenye mwili tunashawishika.
Amina.
Tupo kwenye mwili tuna matamanio.
Amina.
Tupo kwenye mwili tunaona. Tupo kwenye mwili tunasikia. Lakini ukiona kibaya chochote kile kiingize kwenye maombi. Saa hiyo hiyo kemea, futa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukizoea hivyo, hivyo havitazoelea kuja kwako.
Amina.
Amen. Kwa sababu najua kwamba nikienda pale, nitakemewa.
Amen.
Nikienda pale nitakemewa. Kwa hiyo havitazoea, havitajaa kwenye fikra wala kwenye mawazo, utakuwa vimeharibu. Lakini kikija unakisikiliza kitakuangusha. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utasema wengine, vijana, unaweza kuwa kijana unakaa hivi. Hapana, inawezekana.
Inawezekana.
Mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya.
Amina.
Kwa Mungu yote kwake yote, kwa yeye aaminie.
Yanawezekana. Yanawezekana. Amina.
Kwa si amini haiwezekani. Kwa yeye aaminie inafanyaje?
Amina. Inawezekana.
Inawezekana. Haleluya.
Amina.
Alikuwa mtu kahaba kama mimi, lakini nimeokoka, imewezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaweza kushinda ukipenda, ukiamua.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mimi nimekumalizia.
Amen. Amen. Amina.
Kila mmoja aogope nini?
Dhambi.
Hukumu.
Amina.